Pamoja na wahariri naye Philip Nkin, Charles Abel, Judith pamoja na Moland, wote tukiwa katika kurasa za mwisho kwa siku hii ya kwanza kabisa ya mwezi wa tatu 2025. Chale, mbona
Basi nimefurahi babu.
mwezi ndo tunaingia ingia kwenye mwezi mtukufu au ndo tumeshaingia, lakini bado hatujaanza kufunga.
Ndio tushaingia. Inategemea. Kwa mujibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kesho ndo mfungo unaanza.
Kesho ndo mfungo unaanza. Tufunge jamani, unajua hii ni sehemu ya afya pia. Unajua kuna wakati fulani watu wakifunga wanapungua mwili. Pungua mwili ni afya nzuri. Au kile unasemaje? Hata Wakristo wanatakiwa hata Wakristo
Uko sahihi. Wakristo nao wanaanza Jumatano.
Wakristo si wataanza nao muda sio mrefu.
Wanaanza Jumatano ya Majivu.
leo Jumatano ya majivu itaanza, eh?
Kwa hiyo itakuwa ni kipindi ambacho
Lakini mazoezi kwa afya babu.
Na mazoezi pia. Sio kana kwamba ndio maana kuna baada, ndio maana katika mwezi huu mtukufu kuna mechi za saa 1:15.
Sasa uje nisha
Mfano watani wa jadi Kariakoo Derby itafanyika, itakuwa ni Jumamosi ijayo tarehe 8, itafanyika saa 1:15. Sasa hapo unaangalia kabisa saa 1:15 wala watu kufuturu.
hapo sio upande mmoja, yani wote kufuturu, kwa sababu Wakristo na Waislamu wote wanakuwa wameshamaliza kufuturu wakati huo.
Sio upande mmoja. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji muangalie kwa majicho mawili kwamba yule kafunga, yule kashafungulia.
hata si pia mimi nakumbuka, hata mimi pia nakumbuka miezi mitatu nyuma iliyopita. Haukuwa hivyo. Kuna sana mazoezi. Unaona sasa hivi kidogo.
Nani mimi? Unajua kuna wakati inafika kama unaelekea kuzeeka, niseme hivyo.
Kwa hiyo ni vizuri kama ukianza kufunga sasa hivi.
Inabidi unafanya mazoezi kama ya kijana.
Ndio nasema ni vizuri kama ukianza funga ya kesho ukaja kuunganisha na ile ya
Unajua kuna vitu vingi vinasababisha visababishi vya kupungua mwili.
Wenye utetezi mwingi sana.
Karibu sana katika kurasa za mwisho. Dakika 90, gazeti la Mwana Sports linasema dakika 90 za hesabu za akili. Kamara atibuliwa, Shemalon chini ya uangalizi, ikiwa ni headline kubwa kabisa imeandikwa hivyo. Na leo Simba anacheza na Coastal Union, mechi moja kubwa sana.
Ya, Arusha Shipyard.
Katika hizi mechi zote zilizobaki ni za maamuzi.
Ya. Ni mechi ya dakika 90 kabla ya dabi hiyo tunaita.
Dakika 90 kabla ya dabi, ndio maana yake hiyo mwariri. Ndio vizuri kuwa na mwariri tuweze kujua nini ambacho alikuwa na maana gani. Mimi nilikuwa najua dakika 90 leo, kumbe ni dakika 90 za tarehe 8 au kabla tarehe 8.
Kabla ya tarehe 8.
Dakika 90 kabla tarehe 8. Haya, mmewaita The Fox. Coastal Union iliwahi kubeba ubingwa mwaka 1988. Asante kwa kutukumbusha, watu walikuwa hawajui kama Coast. Wagosi wa Kaya walishawahi kubeba ubingwa huu. Mnyama mabingwa mara 22 wa ligi wamekuwa na rekodi tamu ugenini katika mechi 10, imeshinda 9 na draw 1, hii ikiwa inachagizwa katika gazeti la Mwana Sports. Yanga Sports Club haitani, Aziz Ki ayua Pamba, Ikangaa apewa dakika 21. Ni dakika hii, dakika nimeongeza mimi.
Yaani dakika 21.
Apewa 21, amepewa 21. Acheza dakika 21.
Ndio.
Ulimwonaje?
Mchezaji mzuri, ni muda mchache lakini matokeo yake mawili matatu yanaonyesha ya kwamba kuna kitu, ingawa natamani nimuone zaidi. Yaani nione siku anacheza dakika 45 au dakika 90 zote.
Ili uweze kujudge.
Ya, unaweza kujiajia hapa, lakini zile dakika alizopewa sio mchezaji mbaya.
Abel,
Natembelea laini moja na Nkini.
Judith,
ana kitu.
Moland.
Ungana Nkini.
Na wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe.
Unataka unione mnafiki?
Sasa maoni.
Sasa mimi kama mmeamua nyewe nitafanyaje?
Ujue umesikia nani Cyprian?
Ana kitu.
Ujue kuna vizuri.
Mtambo ulikuwa unaangalia TV gani?
Cyprian. Kumbuka vizuri wakati Mpanzu anajiunga na Simba, kwa nakumbuka vizuri. Mliuliza hapa vipi kwenda kwenye mazoezi na kwenye mechi ulimuona? Nikamwambia nimemuona.
Tulikuwa tunasema performance vipi?
Ya, nilimwangalia.
Mimi huyu wa Ikangaa niliambiwa, nilikuwa nasikia, sijaambiwa, nilikuwa nasikia. Nene,
Of course liko wazi hilo.
Mzito, sio mnene, mzito.
Na of course na sio peke yake, tunakumbuka vizuri, hata kama nakumbuka vizuri, hata Iteba alipokuja na hata Mpanzu walipewa wale wote muda kwa sababu ya match fitness, na of course walikaa nje muda mrefu. Kwa vizuri kwamba ligi ya Kongo
Mpanzu mpaka watu wakasema jamani yuko wapi? Jamani yupo kweli?
Ndio hivyo nakwambia, kwa maana kwamba
Wakati anasajiliwa si ilikuwa usajili umefungwa, kwa alikuwa na muda mrefu sana kukaa na timu.
Hata alipokuja Aziz Ki, mbona hatuoni baadaye akaclick, Waswahili wanasema.
Lakini mbona
Hebu tuangalie makocha katika kutikavu mapema kabisa. Tutawekewa hapa picha, nitoe hii kwa muda. Tutawekewa picha kuhusiana na makocha katika kutikavu.
Hali imezidi kuwa mbaya zaidi.
Hali imezidi kuwa mbaya. Tutaletewa hapa namna ambavyo tunaweza kushuhudia makocha, hali imekuwa mbaya. Hichi kivuli ni nani anayefuata? Hichi kivuli. Hichi kivuli.
Wewe umemtabiria mtu.
No. Si katika nimesoma hapa kama ilivyoandikwa. Wengine hapa wamechukuliwa ni wengine hapa wamehamahama. Kwa mfano Milut ametoka ndo kuondoka Singida kuja Yanga.
Akaenda Yanga.
Kwa mfano
Ouma.
Mwalimu toka KMC kaja Yanga, si ndio? Ouma? Haya, Ouma kutoka Coast
Coast.
Huyo alitimuliwa.
kuja
Ouma huyo simweke katika hilo kundi huyo.
Unasema?
Ouma asiweke kwenye hilo kundi.
Lakini si hata kama ametimuliwa, si ametimuliwa bado amebaki kwenye ligi hapa hapa. Hicho ninachozungumzia.
Wako wengi, Mwalimu naye.
Headline hapo juu tayari na mbana hiyo.
Inasema makocha waliofukuzwa ondoka. Kwa hiyo bado inambeba, anastahili kuwa
Walofukuzwa ondoka. Umeona? Kwa hiyo bado Mwenye Zahera
Mwenye Zahera si alitoka Namungo.
hivi Mwenye Zahera siku hizi hana timu.
Mshauri wa ufundi.
Namungo.
Kwa hiyo ukifuatilia hii ina maana ni timu tatu tu zimebaki na makocha kuanzia msimu umeanza.
Latest ni kwa wastani 16.
Ila kwa wastani hakuna timu iliyobaki na kocha. Yaani kwa wastani.
Kwa wastani hapa ni makocha 16 ukihesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Sasa ukihesabia wastani huo ni sawa 16.
Timu ziko ngapi?
Hawa wote si wamerudia rudia.
Wamerudia rudia. Kwa kila mkocha amepata, amefukuzwa na labda kuondoka na kurejea.
Ukitumia wastani huo sasa.
Aliyekuwa anaongoza ni Abdalla Mohamed Bares.
Bares ambao ndio tulitoka naye msimu uliopita.
Nakumbuka wiki iliyopita tulizungumza, lakini matokeo ya wiki hii yamemuondoa. Sasa hapa tunaweza tukasema tumekamilika nani? Tumekamilika vizuri kabisa. Charles Abel.
Kukamilika kwa maana
Kukamilika kwa maana kwamba umesema uwiano ni kama makocha wote wamefukuzwa.
yani wastani.
Lakini hapa nikiangalia mbona Simba sioni hata angalau hata kwa kubipu Simba.
Yani mimi nimechukulia wastani wa makocha.
Simba wastani ratio zile.
Yani makocha yani ratio, yani makocha kwa 16 na timu ziko 16. Kuna timu ambazo hazijafukuza makocha, lakini ukiwagawa hiyo idadi na idadi ya timu, maana yake kwa wastani
Makocha wa timu zote.
yani kila timu imefukuza kocha kwa wastani. Yani timu zote 16 zimefukuza kocha, lakini makocha ambao wamebaki hadi sasa hivi yani kwenye timu zao ni Fadlu Davids pamoja na Ahmad Ally wa JKT Tanzania only.
JKT.
Au waliobakia maana yake 14, yani timu 14 zote zimefukuza makocha.
Aha.
So
Kwa nini nani hakuanza na msimu? Meki.
na
I think Meki naye Dodoma hajafukuza.
yes, na Meki yao.
Wako makocha watatu ambao hawajafukuza.
Na Meki ya Meki. Na Meki bado, Meki bado.
Meki.
Meki Maxime huyo alomsema Fadlu na
Kwa Meki Fadlu
Yeah, watatu.
Ahmad Ally
Kagera pale naona Kaseja ametangaza au bado yuko polisi au
kwamba sijaona kama ni nafikiri ndo
official bado,
Alikuwa
anakaimu.
official bado, official bado,
anasubiri.
official bado
official lakini kwa maana
Anakwenda kwa rasmi sasa.
anakwenda kwa rasmi
rasmi nafikiri
Anakwenda kwa rasmi akisaidiana na Temi Felix Mnyama.
kama kocha mkuu.
Yeah.
Kwa tusubiri yajayo kwa Kagera. Hapa Kagera naona baada ya Melis.
Ukimtoa nani? Ukimtoa Bares nafikiri Mkata, Mbwana Makata. Wengine wengi naona ni wageni.
Bwana Makata na Bares wote wageni.
Asilimia kubwa ya watu waliobaki hapa ni wageni.
Mohamed Muya
na Muya.
Mohamed Muya. Kwa hiyo tuseme ni kuchangamka kwa timu za ligi kuu ama ni kariba ya uchukuaji wa makocha ambao wakidhi ufundishaji katika ligi kuu?
Mimi utaniambia, ukiniuliza nitakwambia ligi imekuwa.
Imechangamka.
Ligi imekuwa na kila klabu inakuwa na matarajio makubwa. Kwa hiyo ukifika kushindwa kutimiza yale malengo ndani ya mechi mbili, mechi tatu, nafikiri hawawezi tena kuvumilia. Ndicho ambacho kinatokea. Sababu hapa hamna kocha ambaye amefukuzwa akasema kwamba alikuwa na matokeo mazuri alafu kaondoka.
Waliondoka bila kurudi hapa ni huyu Mohamed Muya.
Ya, Muya hajarudi.
Miguel, Dabo,
Dabo,
Gamondi.
Gamondi hajarudi.
Ramovic. Ramovic nikaondoka.
Wengi nafikiri hawajarudi.
Mkata.
Kata.
Makata yuko Paul
Paul Nkata.
Mkata, acha Makata.
Kata.
Acha mbwana ni Paul.
Kagera hii hapa, Kagera. Hii hapa Paul Nkata pamoja na Mbwana Makata yuko ana timu.
Wengi hawana timu.
Lakini katika orodha hiyo, yani namuona kabisa Melis Medo ndo anaongoza nafikiri kwa nchi hii kuzunguka timu nyingi.
Nani?
Melis Medo.
Na amepata, si ameshapata na timu tayari.
Ikapata timu tayari.
Hajapata timu tena?
Eh.
Ah, yeye yuko kile ambaye anaenda Singida.
Singida,
Singida.
Singida.
kama kocha msaidizi.
Kwa Medo nahisi Medo asilimia mimi nahisi ndo ambaye anaongoza kwa kuzunguka timu nyingi sana zaidi.
Kwani Medo alitoka wapi?
Hivi kwani kurudi Mtibwa?
Alitoka Mtibwa?
Medo.
Si alitoka Mtibwa.
Mtibwa. Lakini kabla Mtibwa msimu uliomalizika tena. Alizunguka timu nyingi, alianzia wapi? Sijui timu gani alianzia.
Bado hajafundisha timu nyingi Tanzania.
Uzuri aliondoka
Alifundisha Coast tu.
Coast akaenda Mtibwa.
Kabla Coast.
Medo katoka Coast, Mtibwa, Kagera.
Kuna makocha wanaozunguka tu hapa hapa.
Of course tatu, ana timu tatu, maana timu tatu kazunguka hata hivyo.
Sema.
Wanazunguka hapa hapa.
Sema hapo kipa huyu anapasha huyu. Hapo Singida hapo.
Na Zaela.
Hapo Singida kipa anapasha hapo. Anafanya mazoezi.
Singida.
Unamaanisha?
Una maana kwamba
Kipa akishakuwa anapasha kocha hawezi kufanya sababu ya kiungo. Wala hawezi kutoa kufanya sababu ya mshambuliaji au beki, atamtoa kipa.
Hapo kuna
Lakini sasa kwenye cycle hiyo ukimtoa Medo nafikiri anaongoza kwa kuzunguka sana timu nyingine, nafikiri ni Zaela Mwinyi.
Zele iko na Mungu pale.
Zela ya safari katulia tu pale, hajaondoka tena.
Kuna Mungu tu pale katulia.
Nafikiri anamzungumzia kuanzia
Nimesema kuzunguka.
Kwa nini?
amekuja nchini.
Kwanza kipindi hicho.
Achana msimu huu. Yaani kazunguka timu nyingi sana, nafikiri ni Zaela nikazunguka na timu nyingi. Nafikiri hao na Melis Medo ndio wazunguka.
Sema tulijua toka
Lakini wengine walobakia wote wanaondoka moja kwa moja isipokuwa bana nafikiri na nani huyo Maulini, nafikiri Maulini timu yake ni ya pili, ni ya tatu naye na Maulini naye.
Sema kuna makocha wengine wamewekewa sintofahamu. Kwa mfano Miloud Hamdi yeye hajatimuliwa, Miloud yeye ni kashift tu. Kwa hiyo tusiseme
Kwanza hata
Sio maana huku unaona kwa juu headline yao
ondoka.
Si ondoka.
waliofukuzwa, walioondoka. Kwa hiyo yuko sahihi aloiweka.
Kufukuzwa.
Yule yeye aliondoka.
Hii headline inabidi
Yaani kwa mujibu wa line hapo juu.
Si hata
Waliofukuzwa na walioondoka. Usi akaondoka.
tuitenganishe.
Ilivyokaa iko
Imeshatenganishwa hiyo.
hapo umeweka hivyo inamaanisha vitu viwili.
vizuri, imeshatenganishwa pale.
Yaani ukishaweka ule mkato maana yake waliofukuzwa au
Au walioondoka.
Haya, sawa.
Hata mwalimu huwezi kusema
Kwa hiyo tuko sawa.
Iko sahihi, haina shida yoyote.
amefukuzwa.
Kwa hiyo next tunazungumzaga wakati fulani kwamba baada ya muda fulani
Kuna ambaye anafuata.
sasa
Yupo.
kama uwiano unasema ni hivyo, tumeona makocha 16 katika msimu huu. Msimu huu makocha 16 wamesha nani. Maana yake ligi yetu iko mbele zaidi ya makocha hao.
Ni kweli. Uko sahihi.
Ni kweli?
Uko sahihi. Ingawa Chazi mimi nilikuwa nataka aongee kitu.
Charles utajumlisha na hii kocha kijana.
Kocha gani?
Kocha kijana Charles Abel. Hujui kama ni kocha? Utajumlisha na ile hapa Charles kwamba unafikiri ni kocha gani? Tulisema wiki iliyopita kuhusiana na Bares. Kocha gani ambaye amedumu sasa katika uwiano huu ambao upo mpaka sasa hivi na timu yake angalau kwa muda mrefu sasa ambaye bado yupo?
Hao watatu uliowataja.
Tutaje tena.
Meki, Fadlu na Madiali.
Meki, Na Madiali yule wa JKT.
Sasa ndio makocha pekee walioanza mpaka sasa hivi wapo.
Kwa hiyo tuwaombee wasiingie katika
Unajua mimi mtazamo wangu, of course lazima tusifie ligi imekuwa na ushindani umekuwa, demand ya matokeo imekuwa ni kubwa sana. Timu zinahitaji matokeo. So hata ikikosa matokeo kwenye mechi mbili, matokeo mazuri tayari inaleta shida. Lakini wakati mwingine naona kama kuna sababu nyingine ambazo sio za matokeo ambazo zinawahukumu makocha. Sababu ya kwanza nadhani tu ni maamuzi ya kukurupuka. Yaani kuna maamuzi wakati mwingine yanafanywa kwa sababu tu ya pressure, sio kwamba watu wanakuwa wamefanya utafiti wa kina kuona kwamba kocha huyu anastahili kuondoka. Lakini sababu ya pili naona kama sasa hivi baadhi ya timu makocha wanaangushwa na wachezaji. Nitakupa mfano mmoja, sio kwa ubaya, lakini ikitokea, simwombei mabaya, lakini ikitokea kwa mfano JKT Tanzania imeamua kuachana na mwalimu Ahmad Ally, mimi siwezi nikamlaumu mwalimu. Yaani nitawalaumu moja kwa moja wachezaji wa JKT Tanzania kwa sababu katika ligi ya msimu huu hakuna, yani ukiondoa Yanga, ambayo Yanga ni miongoni ndio inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi na ndio timu ambayo inaongoza kwa kupoteza nafasi nyingi. Yaani safu yake ya ushambuliaji, japo ndio safu kali ya ushambuliaji, lakini bado yani nafasi ambayo inatengenezewa ni nyingi kuliko inazofunga. Timu nyingine ambayo inatengeneza sana nafasi ni JKT Tanzania. Lakini hamna timu inakosa mabao kama JKT Tanzania. Yaani JKT Tanzania kwa mechi unaweza kukuta wana wastani wa kupoteza nafasi 4-5 ambazo kimpira unajua ni nyingi sana kutengeneza nafasi 5 au 4. Kwa hiyo hapo unaona kabisa mwalimu yeye jukumu lake ameshamaliza. Ni nyinyi wachezaji kwenda kuexecute hiyo plan ndani ya uwanja. Lakini wachezaji wa JKT Tanzania timu haifungi. Leo JKT Tanzania unaizungumza ina washambuliaji kama wanne au watano wenye experience ambao timu ilitumia gharama kuwasajili kwenye dirisha kubwa. Lakini unapoongea leo hii hakuna mchezaji wa JKT aliyofikisha hata mabao 5. Yaani katika hao washambuliaji. Kwa hiyo unaweza ukaona yani mwalimu jukumu lake alishalimaliza. Kwa sababu mwalimu anakufundisha kutengeneza nafasi, mwalimu anakufundisha kufunga. End of the day timu haifungi. Kwa hiyo mwisho wa siku timu ikishindwa kupata matokeo mazuri, watu wanarudi tu kwa mwalimu. Tazama kwa mfano namna ambavyo juzi, yani hizi mechi mbili ambazo Mashujaa imezicheza. Yani inawezekana kulikuwa na mapungufu kwenye mbinu, lakini unaona kabisa kulikuwa na shida kwa wachezaji wao wenyewe. Yani kuna makosa ambayo walikuwa wanafanya, sio aina ya makosa ambayo labda ya makosa ya kimbinu, ni makosa binafsi. Turudi kwa mfano, tuchukulie mfano kama Simba. Nadhani wenzangu wote mtakuwa mnaweza mkakubaliana na hili. Simba katika ligi kuu msimu imeruhusu mabao 8, si ndio? Sidhani kama kuna bao ambalo Simba wamefungwa msimu huu kati ya hayo 8 ambalo limetokana na makosa ya mbinu. Yaani unajua kuna ile kwamba tunasema sasa timu, yani wapinzani wamekuwa bora, kwa hiyo ilikuwa lazima Simba afungwe. Yaani ukirudi magoli 8 au ukitazama ya Simba ni magoli yanayotokana na uzembe wa wachezaji wa Simba wao wenyewe, yani makosa binafsi.
Mpaka lile la Azam la pili.
Yaani
Ile la Azam la pili ile sidhani kama ni nani.
Na kusawazisha.
Ile sio uzembe wa mchezaji. Nafikiri ni uwezo wa timu pinzani ya.
Wa timu pinzani. Sasa ina maana ukitoa, yani kwa mfano sasa ndo nasema kwa mfano ukitoa mabao 8, yani unaweza kukuta labda mabao mawili tu au matatu ndio Simba amefungwa kwa ubora. Lakini mabao mengine yote yametokana na uzembe. Mtu kamrudishia golikipa, umeingia. Kipa yupo kwenye position sahihi, umeingia. Na hata sio Simba tu. Ukiangalia hata Yanga, hata aina ya mabao ambayo Yanga wamefungwa msimu huu sio aina ya mabao ambayo tunasema kwamba labda Yanga wapinzani wamekuwa bora sana kuliko Yanga. Ila ni makosa tu ya watu wachezaji wa Yanga kutotimiza majukumu yao.
Okay, wafungaji bora mpaka sasa hivi wanaowania hicho kiti: Mzize, Jean Ahoua, Prince Dube, magoli 10.
Hao wote wana 10 10. Wachezaji watatu wana goli 30 hao.
10.
Wachezaji watatu wana goli 30.
Goli 30. Okay. Elvis Rupia 9. Leona Ateba 8, Pacome 7, Peter Lwasa 7, Gibril Sillah 7. Wachezaji hao mpaka magoli 7.
Mbona hata kama Azizi anayo.
Yaani
Kafikia.
Azizi naye 7.
Naye amefikia goli 7. Yes.
7 kwa magoli ya jana. Hapo hamna magoli ya jana.
Baada ya jana, kwa hiyo Aziz Ki naye anaingia katika goli 7 ambapo yuko pamoja na kundi la Pacome.
Lakini mimi bado narudi kusema na neno moja hapo. Yaani kuna sehemu lazima mtu tumpe credit yake. Kama nchi Mzize tunatakiwa lazima tumpongeze.
Yeah.
Yes.
Unajua kwa mchezaji mzawa alafu au majianti ambao yeye ndo amekaa juu pale anawaongoza. Mchukua wachezaji kutoka Ghana, sijui Ivory Coast, sijui wapi, alafu yeye
Hivi mmetumia kigezo gani kumweka juu? Herufi C
We kigezo tutakuwa tunacho sisi.
cha uzalendo.
Lakini si idadi sawa ya magoli hapo.
Mzize hajakaa hapo kwa uzalendo.
Idadi sawa cha uzalendo.
Mzize hajakaa kwa uzalendo hapo.
Umetumia uzalendo eh?
Hajakaa kwa uzalendo. Kwa sababu hapo Mzize ndio mchezaji aliocheza dakika chache kulinganisha na wenzake wote ambao wame.
Kwa uwezo.
Na hiyo namba alianza hiyo namba pia alianza kuifikia yeye kabla ya wengine.
Hiyo naiunga mkono. Aha, basi kama vigezo ni
Yaani
Kwa hiyo vigezo.
hivyo.
Yani Philip, mimi naona kabisa, sijui lakini yani naona msimu huu naona kabisa na asilimia kubwa zaidi Mzize huenda akachukua ufungaji bora, ama either ikiwezekana hata MVP anaweza akachukua.
no.
Unapiga debe sasa.
Mimi yule Soa ameanza kunitisha kiukweli.
Anapiga debe eh?
Kwani
Mimi yule Soa yule.
So lebe.
Yaani mimi naona kama mshindani mkubwa wa Mzize ni yule Soa yule.
sasa hivi amefikisha goli ngapi?
Soa ana
6.
Na goli 6.
6.
Na mechi
Mechi 6.
Kacheza mechi 6.
wastani wa kufunga kila mechi.
Ina maana kwa wastani wa kila mechi anafunga.
Ni kama alivyo
Bwenzi
Sema bwana.
mshambuliaji wangu Bwenzi.
Ana goli ngapi?
Bwenzi ana goli 6 na assist 1.
Alafu naye ameanza
Mshambuliaji wako wa Ken Gold.
Ya Ken Gold ambao ni timu ambao
dirisha dogo.
Kwanza wiki hii
mzunguko wa pili
ana 5.
imetoa imesaini.
ana 5 na
Mabao na matano.
Ana goli 5, ana 5.
assist 1.
Kwanza wiki hii imetoa sare.
Sisi target yetu bado tuko kwenye target nzuri.
Pointi 2 zishadondoka.
Bado
Sababu mpaka sasa hivi tuna pointi 15.
mmetoka chini kule.
Tuko pale chini, lakini tuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kutoka pale. Kwenye mechi moja ina maana tunaweza tukaondoka pale. Sababu sisi tumekusanya pointi 9 mzunguko wa pili.
Tulipiga mahesabu kwamba mechi ashinde mechi
10.
10.
10. Wakati akusanye pointi 30.
Akusanye pointi 30. Yeah.
Wakati ule wakati ambapo kuna mechi
14.
14.
14 akafungwa
Mpaka sasa hivi kwenye mechi 6.
Moja.
Kwenye mechi 6 amekusanya pointi 9.
na Yanga. Kafungwa na Yanga tu.
Yeah.
Nyingine yote kashinda sare.
Yeah. Na nyumbani sisi mpaka sasa hivi msimu huu nyumbani tumekusanya pointi 13.
Sare ni ugenini tu.
Kati ya 15 13 tumekusanya nyumbani.
Shida ya Morrison nini?
Eh?
Morrison.
Mimi sijiulizi shida ya Morrison, najiuliza hata ule kocha ambao alitangaza pale simuone naye kwenye benchi.
Wewe unajua performance.
Eh?
Kaseja aachiwa msala, mwandishi Charity James anaripoti hivyo.
Nilikuwa natamani sana kulizungumzia hilo la Kaseja.
Kaseja.
Wakati habari yake inatangazwa kwamba wanachukua kijiti cha Melis. Yaani kwamba Kaseja anaenda kuibakisha Kagera ligi kuu na benchi lake.
Ndo niko hapo, ndo niko hapo, umeniwahi tu. Ndo maana hili neno limeandikwa msala.
Kwa
Au msala kweli?
yani
Kagera ipo nafasi ya 15 kati ya nafasi moja ya timu yake bwana Nkini ambaye
Tofauti yake na Ken Gold pointi ngapi? Tofauti yake na Ken Gold pointi ngapi?
Pointi 1.
moja.
Pointi 1, si ndio? Alafu ukitoka juu ya Kagera yuko Prison na pointi ngapi?
Kagera Prison ana pointi 18.
Kwa hiyo ikitokea Ken Gold akishinda mechi moja anatoka sehemu ya yani anatoka kwenye hilo eneo lote enda.
Anaenda kumtikisa Prison.
Anamtoa Prison.
Sasa na Prison maana 9 chini.
GD ya Kagera ya Ken Gold na
Anamtoa Prison.
sasa
Prison tofauti. Anamtoa.
Kagera anabaki.
lakini Prisons nice anacheza akishinda
Nesi anacheza na Prison.
Ndio maana nikasema akishinda alafu Prison na nani wakipoteza na Kagera.
akafungwa. Sasa hiyo sasa
Ujue Philip. Cyprian, ujue huyu Nkini, yani anaipambania sana Ken Gold. Sasa anasema kwamba Ken Gold ikishinda. Akati huo tena mwisho siku.
Unajua mimi namuelewa Nkini.
timu nyingi
Ukizitazama hizi timu zinavyocheza kwa sasa hivi, Ken Gold, Kagera, Tanzania Prison. Yaani Ken Gold ukiangalia msimamo, shabiki yake anaweza akakata tamaa. Lakini ukiziona uwanjani zinavyocheza, kiukweli shabiki wa Ken Gold anatakiwa awe proud.
Hapo sasa tumeelewana.
Yaani sasa hivi yani kwa sababu hakuna timu ambayo iko form, yani miongoni mwa timu ambazo
Mzunguko wa pili, mzunguko wa pili kwenye hizo timu za chini.
Hapo sasa tumeelewana sasa.
ziko kwenye form mzunguko wa pili tangu umeanza ni Ken Gold.
Hapo sawa. Hapo sasa kuungana na hapo sasa kuungana na Nkini.
Na hapo sasa ndo kuna ile hoja ya mwanzoni.
kwa ile
Kuna ile hoja ya mwanzoni mtu unapokuja kumzungumzia Soa na nani na Selemani Bwenzi.
Yeah.
Yaani wale ndio wameonyesha maana halisi ya usajili wa dirisha dogo.
Sahihi kabisa.
Yaani ni wachezaji ambao wamekwenda kwenye timu.
Na Kevin Yondani pia. Na Kevin Yondani pia.
Yani wamekwenda kwenye timu yani wamebadilika, yani wamezibadilisha timu zao, yani
Kevin.
Wameongeza kitu.
Okay.
wameongeza kitu.
Dirisha dogo umeongeza point vizuri sana dirisha dogo. Wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo kwa asilimia kubwa ni Ken Gold
Na hata Pamba nafikiri.
na Pamba.
Nahisi hata Pamba naona sasa usajili waliofanya nao
Hata Pamba na
Lakini performance umesema Ken Gold so far michezo 6
kuna change kubwa sana.
Yeah, sita.
baada ya dirisha dogo. Lakini kuna wachezaji ambao wamewapoint kwamba wameonyesha kitu. Kwa tuendelee kumpa siku
Ngalombo
Ikangalombo kwa sababu ndio kwanza akacheza mechi ya kwanza jana.
Yes.
ya ushindani
Kwa hiyo hatuwezi kumweka sana katika mfululizo wa washindani wa wachezaji waliosajiliwa katika dirisha dogo. Sawa?
Nafikiri bado apewe muda zaidi.
Tupa muda wengi sana lakini kumbuka Philip, tulimpa muda Mpanzu, tukapa muda Ateba ambao wote mambo.
Sasa unajua Molandi Mpanzu ameshaanza kucheza.
na ndio inavyotakiwa.
Yaani unajua sisi tunamzungumzia Ikangalombo ambaye hajapata hizo kama dakika za we
Watu wakuwa hawajamuona
Na mimi point yangu ni moja kiasi ni hivi.
na wenzake.
Tuliwapa muda wachezaji baadhi, sawa?
tena
Kama nani Ateba pamoja na nani na Mpanzu. Na huyu tumpe muda kwanza. Jana kiza dakika 21, acha hizi dakika 30, acha dakika 45 mpaka dakika 50 tuone je ataenda perform vipi. Maana kama hivyo kwa Mpanzu sasa hivi anapata dakika nyingi sasa hivi.
tena, hata inawezekana jana,
Mpanzu kwa dakika kwani akicheza dakika kama hivyo Ikangalombo. Anacheza dakika 15, kaja dakika 20, 30, 40, zinapata mpaka sasa mpaka dakika 70 mpaka 80. Kwa hiyo apewe muda nafikiri na kidogo azoe kidogo awe na mechi fitness na azoe ligi.
inawezekana bado hajawa fiti, kwa sababu inawezekana hata jana amepangwa kwa sababu Pacome hakuwepo kwa sababu ya kadi. Kwa hiyo inawezekana wao wenyewe pia walimpanga tu, lakini inawezekana alikuwa bado hajawa fiti.
Alafu ujue Nkini, unajua umecheza mpira.
Kwa hiyo Philip tulia.
Pacome hakuwepo kwa sababu ya kadi
Nkini unajua umesikia Nkini?
Yes, alikuwa na kadi tatu.
Umesikia Philip? Unajua Nkini amecheza mpira. Wote tunafahamu masuala ya mpira, mtaa mpira mtaani ule. Na anacheza nafahamu. Unajua kuingia pale Ikangalombo, anaingia tu ile tap. Yaani mpira kwa foul ile. Pasi kapelekwa pale pale ya kwanza. Unajua tulikuwa tumekaa na watu. Huyu jamaa kasemeje? Jamaa anajiona watu wote mpaka mpelekee Ikangalombo kwa sasa maana yake ni nini? Kwa sasa unajua masuala ya mpira ana vitu vingi sana. Kwa hiyo aonyeshe ama ni vipi?
Unajua jana juzi mimi nilikuwa nimekaa na mchezaji wa yani wa Ken Gold jukwani, walikuwa wako wawili. Hao wachezaji walianza na ile timu chini. Yaani wao wenyewe walikuwa wanasema kabisa da. Yaani na mchezaji mmoja anagombea nafasi na Mauya. Akasema huyu jamaa kiukweli alistahili kusajiliwa na timu yetu. Yaani kitu alichokio, yani tangu amekuja, yani hao jamaa, yani akawa anawataja wale kina Yondani sio, akasema yani hao ndo wachezaji wa kutubeba kiukweli. Yaani yeye mchezaji mwenyewe yani amekubali performance yao. Sasa imagine kama yeye mwenyewe, ina maana mwanzoni anajua kabisa kwamba timu yao ilikuwa inawakosa wachezaji kama wale.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Ukubali maamuzi.
Ukiangalia
Na anakwambia kabisa hao jamaa wanastahili kiukweli
Na
kucheza. Yaani ameonyesha ile kukubaliana na uhalisia wenyewe.
Yeah.
Pamoja na kwamba yeye hachezi, kuna watu wanacheza lakini anatamani timu yake ifanye kitu.
Yeah, of course.
kwa calculation inaonyesha kwamba bado yumo Nani Ken Gold.
Nani? Ken Gold bado yupo salama.
Michezo 22 ameshacheza, bado michezo 8.
Michezo 8.
Yaani kwa mujibu
Michezo 8 ina pointi 24, si ndio?
24.
Kwani
Hapo kuna Simba ndani.
Ya mechi moja ya Simba nyumbani kwake. Nyumbani ambapo ndo sehemu ambapo Ken Gold amefanya vizuri zaidi. Kwa sababu ngoja ukiweka msimamo wa mechi za nyumbani, Ken Gold anamshusha Kagera, anamshusha Prison.
sababu umefurahi.
Yeye anakuwa juu. Amekusanya pointi 13 nyumbani. Au wengine wote amekusanya nafikiri 10 kushuka chini.
Sababu mbona umesikia kwamba mechi moja bakia na Simba kule nyumbani ukaanza kucheka vipi? Kwa maana huenda akapata sare.
Nimeanza kucheka kwa sababu anavyoipigia debe hiyo Ken Gold.
Kwani Philip, naomba hapo kwenye msimamo angalia timu ambazo zina pointi chini ya 30 zinaanzia nafasi ya ngapi?
Chini ya 30, nafasi ya 6.
Maisha.
Ambao ni kwa hiyo zote
JKT Tanzania ina pointi 27. Dodoma Jiji ina pointi 26. Fountain Gate ina pointi 25. Coastal Union ina pointi 24. KMC ina pointi 24. Mashujaa 23, Namungo 23, Pamba 22, Prisons 18, Kagera Sugar 18, Ken Gold 15.
kwa hiyo hapo timu zote ambazo zipo kuanzia JKT, yani kwa kadri zitakavyocheza mechi zao, Yani zote zinaweza aidha zikashuka au zikaingia
Calculation.
Kimahesabu.
kwenye playoff.
Yaani hapo wa mwisho
ambazo zimeshafikisha 30 angalau, yani zinakuwa zina ile uhakika wa kubaki. Kwa hiyo kuanzia hapo sisi tunazungumzia tu huku chini Ken Gold sijui nini, kwa sababu ziko chini kabisa, lakini kuna timu nyingine kuanzia hapo kwa JKT unaona ni timu ambazo zipo bado kwenye danger zone.
Piga mahesabu hizi point 24 Judy.
Sasa hapo cha kumsaidia Judy ni kwamba yani Ken Gold pale alipo mkiani ana pointi 10 na ngapi?
15.
15. Ukimwongezea pointi 24, kama akizichukua hizo pointi 24 ukienda kujumlisha pale ina maana anaanguka 30 na ngapi?
Hebu naomba uache Ken Gold
30 na kitu.
38, 38, 35.
izungumzie Prison
39.
Nakupa timu ya mwisho kabisa kwenye msimamo 39.
kwanza mfano.
Kwa hiyo ukiangalia hapo timu yenye pointi 39 itakuwa ni timu kwenye zile tano bora.
Ni tano bora ni ambao tano bora.
Si ndio?
Tabora ina pointi 34.
Ndio unaona? Unaona? Umeona sasa kinachotokea? Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba kuanzia nafasi ya sita hakuna ambayo yuko salama. Si ndio ulikuwa unataka kumaanisha hivyo?
Kwa sababu tofauti kati ya mtu ambaye yuko nafasi ya 6 na mtu ambaye ashikamkia tofauti pointi 11.
Gap dogo sana.
Kwa hiyo kwa hapo kimehesabu hapo.
Kwa haya, piga mahesabu
Yaani shughuli
Kwa sasa
ya
bado ni ngumu.
kimehesabu hapo, kimehesabu moja kwa moja hapo. Kwa mpaka sasa hivi of course naweza kaungana na nani Ankini pamoja na Chazi.
Piga mahesabu
Kwamba Ken Gold inaweza kafanyaje? Uende kabaki kapambana kwa sababu na of course na hata performance, kuzua performance kwa maana ndani ya uwanja.
Sasa anabaki sehemu nzuri.
Lakini ndo unaongezea kama
Usajili ambao umefanyika tayari.
na
wakishinda.
Yaani kama Ken Gold ataendelea na performance hii
ukipiga
Na performance yake ile inaonyesha.
anayoifanya. Hicho alichokisema Charles na anachokisema nani? Anachokisema Molani. Performance ya Ken Gold ya mzunguko wa pili wa ligi.
Yeah, of course.
Kama akiendelea na performance hii, Ken Gold anabaki sehemu salama kabisa, hata playoff wacheze.
Anabaki sehemu salama.
Kwa sababu kinachotokea ni kwamba wale ambao wanashindana na Ken Gold wote wanazidi kushuka badala ya kupanda. Yaani ukimweka wewe kwenye mzani mzunguko wa pili anafanya vizuri zaidi kuliko hao wengine wote.
Mfano michezo ya Ken Gold sare yote. Sare yote ana pointi moja moja yote 8 23.
23, atafikisha 23.
Kwa
Anaweza akacheza playoff kwenye jinsi msimamo ulivyo.
Anaweza akacheza sawa.
Playoff.
Sasa ngumu playoff.
Kwa nini babu?
Kwa sababu katika kuna hao ambao wako juu yake hao ana mechi nao pia. Kwa hiyo ina maana kama akitoka nao sare na wale wanaongeza moja moja.
Kwa mna
Si moja wataongoza kwa sababu shida inakuja ni kwamba yeye wakati anapata sare sioni hao wa juu yake kama wana uwezo wa kufanya vizuri.
Yaani hujanielewa mkini.
Kuna wengine wanapasuana huko
ili
Yaani mkini hujanielewa.
sasa
kocha na nani Ken Gold.
Mfano sasa hivi Pamba sana.
Yeah.
Sasa hivi Pamba sana 22.
Sawa.
Maana Pamba kama umesema Ken Gold kapata sare yote, kwa mfano akakutana na Pamba akapata sare pia, Pamba unajua anaongeza moja anakuwa na 23.
Anakuwa 23.
Umeona? Kwa hiyo nasema bado Ken Gold atakuwa chini.
Anaendelea kumwacha nyuma.
Yaani Ken Gold angalau sasa hivi anatakiwa ashinde mechi 4. Yaani hizo piga huo, yaani akichukua hizo 12 Ken Gold tunamtoa huko chini.
Pointi 12. Afu umekuja kutuletea kitu kipya. Sisi hatuna mpango wa sare zote. Yaani hizo sare zote za kwako.
Kwa Tabora msimu huu
Lakini kuna
Mfano
kajitoa.
kitu mkiangalia kwenye msimamo. Mimi nilikiona jana kanishtua. Angalia kwenye msimamo timu ya kwanza inayoongoza. Angalia Yanga. Angalia idadi ya magoli ya Yanga ya kufunga na pointi ambazo Yanga wanazo.
pointi ana 58,
Magoli
magoli 58.
58. Yaani timu ambayo ina wastani wa goli 3 kwenye kila mechi. Ni wastani mkubwa sana, yani ni ngumu sana kuupata sehemu nyingine yote. Nenda kaangalia hata misimamo ya timu za Ulaya za wapi huwezi kukuta hivyo.
Simba
Wastani wa goli 3 kwenye kila mechi. Sababu ukipigia hapo mahesabu unasema kwamba basi Yanga anashinda, anapata pointi 3 kwenye kila mechi, si ndio?
Na mechi ya
Na anakusanya magoli 3 kwenye kila mechi.
kila mechi ya.
Simba ana 43,
Pointi ngapi?
51.
Umeona sasa gap linapoonekana. Yaani pointi mara nyingi huwa zinakuwa nyingi kuliko magoli ambayo
Kwa tofauti ya magoli hapo.
Lakini hapa 58 kwa 58 na maana
Kwa hiyo kwa hapo tofauti ya magoli maana hapo ni 10, si ndio?
Wameweka rekodi
Magoli 10, 53 kwa 43, si ndio?
58.
53 kwa 43.
magoli 15,
10.
10.
10,
Si 53 kwa
Tofauti hapo ni 10.
10.
43 kwa 53 maana hapo ni 10. Vipi babu?
Mbona umeshtuka?
Magoli mengi.
Ligi imechangamka babu.
Ligi ndio imechangamka.
Ligi imechangamka.
Sasa hivi tutafutane, mtafutano sasa hivi. Na kwa sababu unaweza ukajikuta mwishoni una pointi alafu una magoli alafu pointi una.
Draw moja.
Au una pointi mmetai alafu na magoli mengi.
Yaani mimi wasiwasi wangu kuna timu zinaweza zikajiona ziko salama.
Lakini mwisho wa siku yani kwa kasi yao yani unaweza ukajikuta zipo kwenye playoff au zikashuka kabisa.
Kwani si ndio
Kabisa.
Unajua kuna msimu mmoja nakumbuka timu ilikuwa nafasi ya 6 ilishuka.
kama msimu uliopita?
Ilishuka, ilienda kwenda kucheza, ilishuka playoff ya Afrika shuka.
Yaani ilicheza playoff. Yaani zibaki kama mechi 6 sijui. Ikafanya fanya uzembe tukaisahau.
Msimu tu uliopita si alicheza na JKT na
Sababu mechi za mwisho huwa zinakuwa hatari sana. Zile mechi mbili za mwisho zile. Kama bado kuna mtu anatafuta pointi, ni mechi hatari sana kwenye timu za huku chini.
Na Ken Gold na magoli 18 ina pointi 15.
Magoli mengi kuliko pointi. Kwa trend yetu sasa inakwenda
Muona nayo
ya kufunga.
vizuri. Yaani trend yetu siko vizuri sana.
Ya kufungwa
Tuko kwenye njia salama.
Yaani mechi za mwisho hizo sawa. Ken Gold akicheza nyumbani mechi tatu anabaki. Za mwishoni tatu akicheza nyumbani anatoboa.
akishinda
Sio akishinda, nimesema akicheza nyumbani kwake.
Mashujaa na ngapi? Mashujaa na ngapi?
magoli au point, Mashujaa na 23.
Point. Ana 23. Ken Gold ana 15.
Magoli 26.
15. Bado parefu.
Maana kama Ken Gold anafunga Mashujaa mechi inayofuata, tofauti ya pointi kati yake na Mashujaa inakuwa 5 tu.
Mashujaa wanaenda Mbeya.
Anaenda Sokoine.
Kwa hapo matokeo.
Ndio
Ligi imechangamka. Kwa hiyo bado michezo 8 iweze kukamilika ukiangalia kwa ratio, japo kuna Simba na Dodoma wao wamecheza michezo 20.
Bado mechi ndio anacheza leo nafikiri. Simba anacheza leo.
Simba anacheza leo.
Wanacheza na Coast.
Anacheza leo na Coast.
Na Coast. Yes.
Yanga samani, Yanga ana pointi 58.
58.
8.
Ana nani sijui Tabora yuko ana ngapi?
Tabora iko nafasi ya 5.
Ya tano. Tabora atakuwa nafasi ya 5.
Ya 5. Yaani kuna kitu nataka nilikuwa kuna kitu nataka nikiseme.
Tabora iko nafasi ya 5.
Tabora ana pointi ngapi?
Tabora iko nafasi ya 5, ana pointi 34, amefunga magoli 26.
Tabora pointi 34. Na yani ina maana 58 kutoa 34 ni 20
14. 24.
pointi 24.
24.
Michezo mbakia
Ya nani?
yani michezo Tabora sana 22.
Wastani wa mechi 8.
8.
Wastani 8.
Nani?
Maana yake automatically Yanga anamaliza kwenye top 4. Yani hesabu ya kwanza Yanga ya kumaliza kwenye top 4 uhakika.
Sasa inawezekana hawataki hiyo top 4, wanataka top 3.
Na yani hujanielewa.
Yani yeye anasema tu uhakika kwamba
Maana yake Yanga anahitaji mechi mbili ashinde ili ajihakikishie kucheza mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Na Simba naye tayari.
Bado Azam bado.
Azam.
Azam bado.
Azam nafasi ya 3.
Azam nafasi ya 3. Mimi namzungumzia Yanga kwa sababu pointi zake atakazokusanya akishashinda mechi mbili zijazo zitamfanya amalize katika nafasi tatu za juu ambazo automatically
Lakini kuna gap hapo Azam na nafasi ya
Anacheza michuano ya kimataifa.
anacheza mashindano ya kimataifa, hizo ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho.
Akishinda mechi mbili.
Akishinda mechi mbili zinazokuja.
Kwa mhesabia dabi na mechi inayofuata.
Kwa hiyo Yanga anakuwa hesabu zake zimebakia za ubingwa tu. Lakini kimataifa tiketi anakuwa nayo.
Kwa mhesabia dabi na mechi inayofuatia juu.
Kwa kuna next kuna Simba alafu
Yaani kama akishinda dabi na mechi inayofuata.
Simba anafuata nani kama siku sita Tabora sijui.
Tabora.
Sio Tabora.
Mimi bato nakuja kuiona, bato nakuja kuiona hapo, nakuja kuiona bato ya nafasi ya 4. Kuna bato ya Singida na Tabora.
yes.
Naiona bato yao sana ya kuja kuwania nafasi ya 4.
Ya Singida, Singida Black Stars
Na tukumbuke kwamba kama anavyosema
Lakini pia wasiwasi mwingine nao ukuta mimi nimeona nani wanaanza ku drop. Na mechi tatu mfululizo wanatoka sare.
Nani?
kama
Azam kwenye kipindi ambacho hawatakiwi sana kupoteza pointi.
yeah, of course. Afu
Azam ampoteza pointi 6 kwenye mechi tatu mfululizo.
na mbaya zaidi
Unaweza ukaiona mechi ya Simba ukawasifia Azam.
Azam kapoteza 7.
Kapoteza 7, si ndio?
Alifungwa na Pamba akasare mechi mbili zilizofuata.
Unaona? Ampoteza pointi 7 kwenye mechi tatu, si ndio?
Mechi tatu mfululizo ya.
Mechi tatu mfululizo.
Tatu mfululizo kapoteza.
Unaweza ukawasifia kwamba wamecheza na Simba wakapata sare. Lakini ukiangalia trending yao sio nzuri.
Sio nzuri.
Hii mechi na Namungo ya juzi wamedondosha tena pointi pale pale nyumbani. Hapo ukimwangalia Singida anakuja spidi, ukimwangalia huyo Tabora
Tabora anakuja.
Tabora.
anakuja spidi. Yaani ukiendelea kudondosha hivi mwisho wa siku utajikuta unaanza kuwania nafasi ya 4.
Hizi
Na Azam akishika nafasi ya tatu msimu huu hawezi kujisifu, atakuwa amedrop.
Ambayo hiyo nafasi ya 4
sana.
Sababu msimu uliopita alikuwa nafasi ya pili na alikuwa anawania ubingwa.
na hiyo nafasi ya 4 kama ukiangukia kwenye nafasi ya 4, unajua nafasi ya 4 sio guarantee kucheza mashindano ya kimataifa.
Unaona kwa sababu bado kuna FA.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akashika nafasi ya 5 kwenye ligi akachukua ubingwa FA.
FA.
Sema hata hivyo Tabora kama ana kibarua hivi hivi uwanja wao wamefungiwa kwa watacheza ugenini, ni kama nao wanakuwa wageni. Unajua kucheza nyumbani unakuwa na uhakika wa pointi.
Sasa Judi, advantage ya Tabora, ligi inaenda inasimama.
Sema labda uwanja wanaweza labda kama watakamilisha kwa wakati, kama wasipokamilisha ndio hapo.
Anatengeneza, anarekebisha uwanja wake kwenye kipindi hichi hapa. Yaani hapa wakati ligi inasimama anarekebisha tu yale matatizo kwenye
Labda kama hivyo.
Lakini kitu mimi ninachokiona kwa Tabora, unaweza ukasema kwamba hata anaweza asicheze Ali Hassan Mwinyi.
uwanja arudi.
Lakini Tabora ukiondoa hizi mechi labda dhidi ya Simba, Yanga au Azam, hizi timu zilizobakia zote Kagera, Tabora anaweza akacheza nazo kokote na
Popote anacheza.
Matokeo.
akapata pointi 3. Unajua ni miongoni mwa timu ambazo zimechukua pointi nyingi ugenini
Vipi akienda Liti?
Akienda
Wale
msimu huu.
Nasema vipi akienda kucheza uwanja wa Liti pale wapambane na Singida hapo hapo.
wameperform vizuri sana ugenini.
Tabora anaweza
Kwa sababu si ndio wanagombea nafasi
Tabora anaweza kwenda kucheza pale vizuri tu.
Hata Dodoma karibu tu pale.
Isamuyo akienda pale.
zaidi Singida pale.
Akaenda Isamuyo.
Isa?
Isamuyo hawashamalizana nao bado.
Jamani.
Haya, kwa hiyo ligi imechangamka eh? Kwa hiyo tuna miezi miwili, wastani wa miezi miwili ili tuweze kukamilisha ligi.
Ligi inaisha mwezi wa 5 mwishoni. Hapa katikati nafikiri kwenye mwezi huu tuna mechi chache sana. Na mechi za kimataifa hapa, alafu tunakuja kurudi mwezi wa 4 tena mwezi ambao ni busy. Kwa hiyo ukiangalia hapo zimebaki mechi 8.
8.
Mechi 8 ukizigawa ina maana kama hapa tutacheza 2
Ligi inasimama baada ya mechi hizi 8 au
baada ya dabi tu.
baada ya dabi.
baada ya dabi
Baada ya dabi. Ambao ni wastani, utakuwa wastani bado wa mechi 8.
Kwa sababu kuna mechi zile za kufuzu.
kwa wote?
Ya angalau Simba atakuwa bado ana mechi moja mkononi.
No. 7. Itakuwa 7.
7.
7. Wastani wa mechi 7.
7 Ambao Simba nafikiri ndio atakuwa 8 kama sikosei. Sababu
Kwa sababu wiki hii nimeona kuna mechi za ligi
zinachezeka, si ndio?
zinacheza. Japo kuna CRDB Federation Cup nayo inaanza, inaendelea kesho na kesho kutwa. Leo kesho na kesho kutwa Kesho na kesho kutwa.
Kesho na kesho kutwa
Na Jumatatu inaendelea, ndio hiyo inaendelea Federation Cup ambayo ndio hiyo hiyo ameigusia Abel kwamba ina uwezo wa kumpa mtu wa kucheza international CAF.
Endelea. Ina uwezo wa kumpa mtu nafasi ya 4 kwenye nani.
Na inatokea maana hata na Mtibwa washaikuwa surprise package.
Haya, Mtibwa
Walichukuaga ubingwa.
Okay. Haya, kuna makala nyingi sana katika gazeti la Mwanaspoti. Unaweza ukazipitia. Zimeandika nyingi, zimeandikwa mambo mengi. Kuna makala hapa ndefu kabisa ambayo pia unaweza ukaiona katika gazeti la Mwanaspoti. Kuna makala inahusu Azam, kuna S kubwa sana na makala nyinginezo za kimataifa sana sana ambazo zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kamara hali yake iko vipi? Kamara na
Kamara Mpanzu pamoja na Che Malone.
Mpanzu wanaumwa wale.
Na Che Malone.
Mpanzu kasafiri na timu.
Wanaumwa wale.
Na jana ameonekana yuko mazoezini
Wanaumwa hawajasafiri na timu.
Mpanzu yuko
Nani?
Mpanzu.
fiti. I think Kamara na Che Malone ndo wagonjwa. Mpanzu yupo.
Lakini na sasa hata kwa Mpanzu uende kawa 50-50, uende kafanya mazoezi wakasafiri na timu kawa 50-50.
Kwani Mpanzu siku hizi aliumia sana? Aliumia.
Mpanzu alimaliza mechi.
Alimaliza
Alimaliza
Alimaliza mwana.
mechi.
baada ya mechi kumalizika pale.
Bado
Lakini hakusafiri kwenda,
Yupo Arusha
Yupo Arusha.
Safiri na timu ipo na Arusha.
yupo Arusha.
Mpanzu yupo Arusha na timu.
na jana mazoezi amefanya
Ambaye hajasafiri ni Che Malone na
na Kamara.
Kama
Kamara. Haya, hiyo ikiwa ni katika gazeti la, wamemgusia hapo, unaweza ukasoma katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna chama, kuna kitu Yanga. Headline ndogo. Headline ndogo kweli yani hii hapa.
Ulikuwa unatafuta nini?
Ndio nimeona maandishi ya hii hapa hapa. Hapa.
umeona hapo, ndio hapo.
Unaona?
Umeona? Kwa hiyo utakusemaje babu?
Nimesoma kama ilivyoandikwa.
Uhuru back page na story gani? Uhuru hiyo iliko hapa.
Gazeti la Uhuru. Mimi naona kama Aziz Ki, hii ni picha kama moja. Aziz Ki ameonekana sana katika magazeti ya leo. Tunakubaliana Aziz Ki anauza sasa hivi.
Aliperform jana. Alikuwa na performance nzuri jana.
Jana
Katokea benchi, kafunga goli 2, kawa man of the match.
Magoli mawili, ametokea benchi, amefunga magoli mawili. Ana style.
Unataka kusemaje labda? Nahisi kama vile kuna kitu vile utakuongea. Hem kiongee.
Ana perform, ana perform,
Eh?
kweli.
ana perform, ana perform.
Tokea amefunga ndoa.
Hayo maneno muongeza wewe. Wiki iliyopita mlianza hapa.
Afu Msheri naye alifunga ndoa, hujampongeza.
Yuko
Hongera sana Msheri. Walifunga. Yanga wameoa pale ile Yanga.
Wameoa wengi tu.
Wengine hawajatangaza.
Hata timu zingine wameoa. Sema hazijawa
Hawajatangaza.
wengine tu
na hype kama za Yanga.
Yanga bwana akishikia jambo lao.
hawana jambo dogo.
Haya, umeniambia niangalie Rais Dr.
Uhuru, nataka swali kubwa ya Uhuru.
Samia kuboresha uwanja wa CCM Mkwakwani, gazeti la Uhuru. Boka Aziziki ule bado hajakamilika Mkwakwani.
Nini? Nafikiri kauli yake ya jana, si yuko Tanga rais kwa kauli yake.
Najua walimuomba na wao wafikiriwe katika projekti zake za ujenzi wa viwanja. Kwa hiyo ndo akasema kwamba uwanja wa Mkwakwani tayari upo, hawezi yani jambo la msingi kwake anafikiria kuuboresha, yani kuutanua uwanja wa Mkwakwani, yani na kuufanya uwe wa kisasa. Lakini kwa maana kuwajengea uwanja mwingine afikiri, yani sio anaona kwamba hizo pesa ni bora zitumike kuboresha uwanja wa Mkwakwani.
Sawa, gazeti la
Ila sasa hivi upo tayari kutumika. Coast mechi ijayo wanacheza.
Yes, of course eneo la kuchezea wameshafanikiwa kwenye yani nyasi hizi.
Mchezo ujao Coast wanarudi Mkwakwani.
eneo la mashabiki.
Nimeona kwa picha ambazo nimeziona jana wamejitahidi kiukweli Mkwakwani.
Gazeti la Mwananchi, mechi ya mtego ligi kuu ikiwa inazungumzwa, mechi ya mtego.
Ipi hiyo?
Kwa mujibu wa gazeti hapa, mechi ya mtego hiyo, mwandishi ni Hatim na Heka. Mechi ya mtego Coast Simba, namaanisha Coast Simba ndio mechi ya mtego.
Kajua dabi. Nikajua dabi.
Dabi si bado.
Eh?
Dabi si bado, si wiki ijayo.
Sasa Yanga si washamaliza, huenda labda kawa nini labda inaizungumzia Yanga.
Yaani hiyo
Maana washamaliza mechi moja, sijui anaangalia dabi.
Haya, hili ni gazeti la Mwananchi likiwa limeandika hivyo, na gazeti la Habari Leo ni zile zile habari ambazo tayari tumezizungumza. Kwa mfano Kaseja kocha mpya Kagera bado hajatangazwa Official.
Nafikiri ni official.
Okay. Kaseja kocha mpya Kagera, Simba kujiuliza kwa Coast leo ni katika gazeti ile. Kocha Azam alia na uchovu, gazeti la nani. Lakini kweli, lakini ukiangalia kama vile Azam ilicheza mechi tatu hizi, mechi tatu kama baada ya siku mbili au moja, si ndio?
Mechi zimekuwa back to back sana. Nafikiri wastani wa siku mbili.
Siku mbili.
Ni haki yani
Kabla kucheza na Simba
alitoka kupoteza, ndio alitoka kupoteza na Pamba. Alitoka kupoteza na Pamba, akaja akacheza na Simba akapata sare, akatoka akaja nyumbani akacheza na Namungo akapata sare.
toka kucheza aka sare. Yeah. Au kocha anasemaje? Si ni uchovu?
mbona kocha alikuwa na kocha wa Azam si amesema kwamba wachezaji wake walikuwa wanawaza mchezo uliopita, ndio naye anachukulia kama nayo ni chanzo matokeo yale ya Simba, yani kama yani wachezaji kama walirizika, kwa hiyo wakawa wanafikiria zaidi mchezo uliopita kuliko mchezo ambao ndo unaofuata ambao ni huu wa Namungo.
Yani
Mimi ninachokiona labda huenda ikawa wametumia nguvu nyingi sana, energy nyingi sana wametumia katika mechi na Simba. Kwa mwisho wa siku nguvu wazitumia nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri ndio kusababisha mpaka kupata matokeo hayo.
Lakini hapo ni wametoka kupoteza. Yaani wametumia nguvu nyingi, ni kweli, kwenye mechi na Namungo. Lakini nyuma walitoka kupoteza na Pamba. Ndio maana mimi trend yangu naizungumzia ya nani ya Azam naizungumzia kuanzia walipopoteza na Pamba.
Na Pamba huko.
Unaona? Ndio maana Chazi mimi nikasema pointi 6, Chazi akanikumbusha akaniambia ni pointi 7.
Ya sawa.
Yaani ndani ya mechi tatu wamepoteza pointi 7 kwenye ushindani huu ambao gap ni pointi 2 2 3 3.
Hapo sawa.
Unaona? Kwa sababu ukifuatilia timu nyingi hata hiyo gap ambayo unasemea siku 2 siku 3, timu nyingi nafikiri zinacheza hivyo hivyo.
Yaani unazungumzia kwa mfano Namungo.
Yeah.
Wamesafiri hao.
Ametoka kule kwa sababu huyo ametoka
Na kule hapo walikuwa na mchezo.
Azam katoka Mwanza akaja Dar es Salaam, akabaki Dar es Salaam hapa hapa. Alikuja akacheza hapa hapa na nani na Namungo.
Namungo katoka kule kaja hapa.
Na basi.
Umeelewa?
Sema na basi alafu.
Kwa hiyo asijui, inawezekana wakati mwingine wanaweza kupanda ndege. Ndege zipo sasa hivi. Wanaweza kupanda ndege wakati mwingine, sio nani sana.
Okay. Haya. Tulisikitika pia kuahirishwa kwa Mashemeji Dabi jamani.
Mashemeji Dabi nimemsikia yule mwenyekiti wa Leopard. Kaomba kama uwanja hakuna tupelekwe Tanzania tukacheze.
Tutawapokea.
Yaani mwenye ameomba, yani mwenye anasema kabisa bwana kama vipi? Kama hatuna sijui uwanja au miundombinu hapa Kenya, Mashemeji Dabi ikachezwe Tanzania.
Mashabiki watawakuta huko.
Yaani wao wameomba kama
Mashabiki watawakuta huko.
Lakini unajua ni kitu kikubwa, yani inapofikia hatua klabu kubwa za nchi nyingine zinaomba kuja kucheza kwenu.
Yaani wenyewe waje tu, mashabiki watawakuta huko kweli.
Na wana uhakika mashabiki watawakuta huko.
Tena hata tuwapeleki mbali. Sio wanatoka pale, tunawapeleka pale pale Arusha. Arusha ule uwanja unawatosha kabisa. Sheikh Amri. Afu inakuwa karibu na kwao. Kwa mashabiki wao watakao kuja pale, watakaa pale, watakaa sehemu nzuri, hakuna shida. Wao wakija nawapokea. Au unasemaje?
Kuomba kucheza huku hii inatokeaga. Mbona Real Madrid na nini na Barcelona Wanaendaga Saudia kucheza, inawezekana.
Wanaenda Saudia.
Kwa hiyo anyway, unajua mchezo kama wa dabi yoyote ikiwa imewekwa tarehe fulani alafu ikaahirishwa, kwangu mimi naona kama bado hiyo sehemu bado. Kwa sababu
Wanatengeneza miundombinu yao. Wako na matengenezo ya miundombinu, nafikiri labda ni mawasiliano tu hayakuwa mazuri.
Yaani kwa mfano leo hii hivi tunajua dabi ya Kariakoo dabi ni tarehe, Kariakoo dabi ni tarehe 8 alafu imeahirishwa. Yaani kwetu kitakuwa ni kitu cha ajabu kweli kweli.
Ya, kabisa. Yaani kwa nini hapo sawa? Philip, unajua ni hapo sawa, anapiga hesabu kwa maana kwamba okay, hata kama uwanja wa Mkapa tufanye hapa una shida. Lakini sidhani kama tuna kiwanja kimoja pekee yani yenye uwezo wa kucheza dabi. Kuna Kirumba, ushaona eh? Kuna nini?
Sasa ujue kule kuna mambo ya nani?
Ya nini?
Ya maeneo, zile timu zile
na bezi zake.
Zina bezi zake zile timu za FC Leopard na Gor Mahia. Umeona? Sio kana kwamba yani Nyayo na Kasarani ndo FC Leopard. Lakini kuna viwanja vinginevyo kikiwemo cha baba nani? Baba. Upande ule wake. Kuna kiwanja nasikia kinaweza kika accommodate hiyo mechi. Kama viwili vitatu hivi.
Lakini jamaa hawataki.
Lakini sasa base Utamaduni
Baba ni Gor. Baba ni Gor. Yaani baba ni Gor Mahia, yani ni mwanachama kabisa kindakindaki.
Ndio nasema sasa base.
Kwa sababu mechi ikapigwa huko kwa baba.
Hii mechi ni ya ni ya FC Leopard.
mwenyeji Okay.
Lakini hata hivyo Philip, unajua ni sawa, kuna kitu kimoja mimi nikiongea sawa. Unajua mwanzoni kulikuwa kama kasumba fulani hivi. Simba wakicheza na Aba na Azam ama na JKT, maana mechi lazima icheze uwanja Mkapa. Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba mechi ambao wasimamizi wa ligi. Sasa hivi mechi kama ni chama, kama mechi ni Azam, mechi inachezwa pale Chamazi uwanjani kwao. Kama mechi na JKT Tanzania sasa mechi wapi? Isamuyo. Na hiyo inawezekana mechi na KMC, Yanga na KMC pale pale uwanja KMC inachezwa tayari. Kwa hiyo unaona kabisa kwa maana yani kama wanaendekezana fulani hivi. Na inawezekana katika masuala ya mabadiliko, inawezekana kabisa.
Inawezekana. Haya. Tutazungumza vizuri inshallah labda wiki ijayo. Waamuzi Neno waamuzi. Neno waamuzi.
Nilitaka kuja huko.
Ulitaka kuja huko eh?
Kama ushasema wiki ijayo tuliache.
Neno waamuzi. Kulikuwa kuna utaratibu wa kidogo tunachombeza. Kulikuwa kuna utaratibu wa kuibua waamuzi vijana. Wale wamesha click waamuzi vijana.
Ambao ndo walitoka kina Kayoko.
Kina Kayoko.
Kwa mpango Twalipo ndo mpango Twalipo.
Huu mradi upo tena?
Sidhani kama upo. Nakumbuka kulikuwa kuna Meja Mohamed, Meja Bakari, sijui siku kama siku sio ndio walikuwa wanatengeneza huu mpango. Sidhani kama sasa hivi tena upo. Ambao kina Kayoko au kina nani kuja leo. Wote ambao vijana hapo upcoming wote.
Wametoka ni Twalipo wengi asilimia Twalipo.
Twalipo.
Lakini sasa hivi sidhani kama mpango tena upo.
Ya,
Mimi naona ulikuwa una
Oh,
na mafanikio.
mafanikio makubwa sana. Waamuzi wengi wakiona vijana wengi walitoka kule. Na mimi nakumbuka wakati tulikuwa tunacheza mashindano fulani hivi yalikuwa yanaandaliwa na NCF.
NSSF ilikuwa.
Tulikuwa tunachezeshwa na wale watoto wale wadogo vidogo.
Na ndio wale watoto kipindi kile wanakuwa sasa kwa wadogo.
Mtoto anakuta kitoto cha darasa la 6, darasa la mimi nimechezeshwa na Kayoko akiwa mdogo sana.
Akina Kayoko wote. Hao wote kwa sisi wanacheza mpira kwa watu wadogo.
Unaona kwa yaani akiwa mdogo sana yule Kayoko amekanichezesha mtoto kabisa.
Haya, tutakuja kuzungumza kwa wigo mpana sana labda wiki ijayo kuhusiana na waamuzi, na nafikiri ni idea nzuri pia kwa Charles Abel Makala.
Naipokea.
Tuhakikishie tu kwa sababu hiyo wiki ijayo nasema kuna dabi pia, utuhakikishie kwamba
Kwanza hata kwenye hiyo mada na jana nafikiri
Kidogo tu, kidogo tutajua mwamuzi wa mechi ya dabi na bado.
Bado lakini sasa
mapema hivi baba. Mapema hivi.
Kuna shida gani jamani?
Mapema hivi.
Kuna shida gani?
ametrend. Watu wengine wanasema bora achezeshe Kayoko, wengine Arajiga.
Unachagua sasa.
Wengine wanasema wengine Arajiga.
yeyote.
Lakini mimi binafsi yoyote achezeshe.
Kuna shida gani mwamuzi wa Simba na Yanga kujulikana wiki 8 kabla?
Mapema sana.
Mapema jamani, tumefika tamati ya kurasa za mwisho kwa siku hii ya leo. Hapo baadaye basi kuna mechi kibao zitakuja za kimataifa katika ligi za Bundes, Ujerumani, ligi ya Italy na ligi nyinginezo ambazo zipo, pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara NBCPremierLeague. Leo hii kuna mechi kati ya Coastal Union na Simba. Siku njema.